Kaka zangu wanafamilia wa Clouds chini ya usimamizi wa kaka yangu Joseph Kusaga, familia ya THT na Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine tumenufaika na maisha ya ndugu yetu, rafiki yetu, jamaa yetu na mpendwa wetu Ruge Mutahaba. Pole hizi zinatokana na hali ya kibinadamu ya kwamba tunapoondokewa na mpendwa wetu sio jambo rahisi linaloweza kuhimilika na wala sio jambo ambalo linaweza kuzoeleka. Hapana mtu anaweza kusema mimi na uzoefu wa kufiwa, kwa hiyo hili halinitikisi. Kila mtu anapoondoka anaacha pengo na maumivu kwa ndugu, jamaa, marafiki na familia. Lakini jambo la pili ni waombe radhi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mateso na adha walioipata jana wakati tunampokea ndugu yetu na kaka yangu kutoka airport mpaka kumfikisha Clouds na hatimaye kumfikisha pale tulipomhifadhi Lugalo. Haikuwa nia yangu kuwateseni kwenye amani sana, nami niwe na namna fulani ya kumwenzi kaka yangu ndani ya mkoa ambao ameacha alama kubwa na kuleta matokeo makubwa kwa Watanzania na vijana hasa waliotoka kwenye familia maskini. Jana wakati tunajadiliana habari ya kutoa salamu za rambirambi, kwangu nilikuwa na wakati mgumu sana. Wakati mgumu kwa sababu Ruge ni zaidi ya rafiki kwangu, na familia inajua namna gani tumekuwa karibu pamoja na hata kuendelea kushirikishana mambo ambayo hayana sababu ya kwenda kwenye vyombo vya habari, bali yanabaki mimi na sehemu ya familia. Nikawa natafakari nitasema nini. Mwishowe ikafika hatua nikawaambia niondoeni kwenye ratiba, kwa sababu hata tangu nilipopata taarifa ya kumpoteza kaka yangu sikupata hata nafasi ya kuongea na chombo chochote kile. Sio kwa sababu nilikuwa sitaki, lakini niseme nini kwa ndugu yetu mpendwa. Usiku kucha, nafikiri kaka zangu nafahamu tumeachana saa ngapi pale nyumbani, lakini kwa bado namuuliza Mungu naenda kusema nini? Na mpaka leo nimefika hapa asubuhi sina cha kusema. Na zaidi nimemsihi sana Mungu nipatie angalau neno moja la kusema mbele za watu juu ya wema na uaminifu na mapenzi mema aliyokuwa nayo Ruge kwangu. Lakini bado Mungu hajanipa cha kusema. Naendelea kumuomba akinipa neno la kusema, kwa sababu bado tuko wote na nitakuwepo na Bukoba, na hata kama sio Bukoba siku ya Jumatatu, bali Mungu akinipa kibali cha kusema atanipa na neno la kusema. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.